I'm standing at Kenya Airport. I'm losing my mind. That man, he hit me twice. I'm violated. They're all making a joke out of me. They're all laughing at me. Please help me. I'm posting this to TikTok. Look, they all loving. They humiliated me in front.
It's okay. It's okay, it's okay.
Wait, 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 watch.
Take videos as much as you want.
Please help me. I'm standing with Kenya police. They've abused me. They've hit me twice. They won't let me onto my plane. Please send international care. This is Kenya. This is Kenya Airways. Please send me help. Spread the video far and wide.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau like, comment, share and subscribe. And hit the bell notification ndio usipitwe na udako utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, nakwambia jamaa anajielezea kupita maelezo, yaani ndo anang'ang'ana ndipo mpaka uso ushaenda kumkuwa red. Mpaka uso ushaenda kumkuwa red kabisa kujiexplain, polisi wa Kenya wananiharass, polisi wa Kenya wananifanyia hivi, polisi wa Kenya wananinyanyasa, polisi wa Kenya wananidhulumu. Sasa polisi aliambiwa tu babangu, kaa hapo, tumekufananisha. Kwani aliambiwa nini humbaba? Tumekufananisha. Yani we was fananisha ring you and the one who take the ras, yani the head, mwenye alimchukua kichwa Rita. Babangu tumfanya kufananisha, weka hapa. Ashenda kujishuku mbaba, damu niliwaambia wewe utaua mtu, lakini ile damu ya mtu hailali. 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 Yule mwingine alitiwa tu pingu. Kwa sababu naona walitiwa, naona hapo ametiwa pingu wawili. Nikiangalia hivi ni watu wawili, kuna huyo mweusi, Mnigeria mweusi, halafu kuna huyu. Huyo Mnigeria alitiwa pingu tu akarelax. Ni kama alijua kabisa ni kitu gani kinaendelea. Lakini huyu sweetheart upara si anaperereka mpaka kizungu sasa ndo kimpama, hata naona nataka kuongea kipao ndipo. Nataka kuongea kipao kabisa. Alafu niwaulize hawa wengine nao wa ngumi ngumi mnawaona? Sisi tukiendelea kuitafuta justice huku ya Rita aliyokatwa kichwa kikapatikana Kiambu, mwili ukawa Airbnb, wengine nao watiana ngumi kisa mjulusi. Kisa mjulusi. Atizameni. Kwambia ni ngumi ngumi. Imebidi tu nitoe sauti kwa sababu ya violence guys. Tizame. Naiona huruma. Naona huruma Matilda. Naiona huruma mimi. Hebu ona venye wanakatana, wanapimana weight, eh? Baadaye watuelezee walikuwa wanapigania nini, maana mimi nimeambiwa Matilda ni mjulusi walikuwa wanaopigania. Abego, aibu zingine ndogo ndogo hata huwa hazina maana. Sasa hawa sasa surely hata hizi video zikiwafikia familia zao watasema walikuwa wanapigania nini? Hata kama ni niliwaambia, ukikuja ukipata mwanaume amekuchukuliwa na mwanamke mwingine, Mungu amekuepushia kitu. Huyo mwanaume alikuwa anakupeleka hapo Airbnb akakumalizie hapo, lakini Mungu amekuepushia. Huyo mwenye amevaa short anajifanya yeye sasa ndo mpambanaji mwenye anaweza akamiliki huyo mwanaume. Mwachie mama, mwambie nenda, mwendo nimeumaliza kwako, lakini nauanza kwa mwingine. Sasa abego. Ngumi zingine hata za kuchekesha. Sasa usiniambie walikuwa wanapigania huyu jamaa. Usiniambie walikuwa wanapigania huyu jamaa ukisirani wetu huyu. Lakini guys, ukweli usemwe, huyu jamaa anafanana. Sema tu kwa ile kamera, ile light ilimtoa white. Lakini ukiangalia venye yuko hivi, Hata ukiangalia mdomo venye uko, nitawekea hiyo video ya huyo mwanaume hapo, mutaniambia kama si yeye guys. Mutaniambia nyinyi kama mnajua kufananisha kama mimi venye najua kufananisha, mutaniambia huyu jamaa anakaa. Yaani tokea tangu wakati huo mpaka Rita ashazikwa, bado jamaa hajapatikana tu. Kuna watu hapo hapo Airbnb, kuna watu wanajua kucheza kama wao. Kuna watu wanajua kucheza kama wao. Yaani tokea tangu muda wote mpaka sasa hivi msichana wenyewe anaoza. Hatuwezi tukasema alikatika shingo. Hajakatika shingo, ilikatwa tayari akiwa hapa duniani. Bado hajapata justice. Mimi basi hata nafikiria jamaa alishikwa kitambo. Kumbe jamaa bado hajashikwa. Ah, kumbe jamaa hajashikwa. Sasa mimi swali langu ni, huyu mwenye anapererekwa anasema polisi wa Kenya. Guys, hamwezi mkafananisha polisi wa Kenya na polisi wa Saudi. Polisi wa Saudi ama polisi wa Nigeria ama polisi hata wa Uganda. Guys, polisi wa Kenya kidogo wana imani. Hizi nchi zingine, huyo jamaa angelikuwa alipigwa kimugusi mat akakaa sawa. Kudanganye. Huyo jamaa angeshikiliwa mahali vibaya akasema. Wewe angalia Matara juzi venye alienda na suti, hata sijui hiyo suti alipata wapi. Ah, kwani kotini watu wanaenda na suti? Nakwambia alipendeza hata kuliko hiyo Kanyari. Yaani ndo ni mtu mwenye eti ni mahabusu. Alienda na suti, ha? Yaani amedungiza vizuri, ameng'ara mpaka mwingine naye anasema huyo Matara angebadilika angelikuwa mwanaume mzuri sana. Kila mtu alikuwa ana comment anamwambia wewe kifo kinakunukia. Kifo kinanuka. Kwako kifo kinanuka. Tuombe Mungu akuwe ni huyo. Huyo demu apate justice. Huyo demu apate tu haki. Huyo mamake naye apumzike. Najua kusahau itakuwa ngumu, lakini at least akijua tu mwenye alinifanyia mtoto wangu hiki amepatikana, kuna kale kafueni kakusema hata kama nimepoteza lakini nimeachia Mungu. Bora tu justice imepatikana. Lakini huyu jamaa ukimwangalia anakaa ni huyu. Hebu nitaweka hiyo picha yake hapo mtizame. Mbona huyu jamaa anakaa ndiye? Mbona huyu jamaa anafanana na huyo wa BNB? Kwa sababu ni tuseme ni vile huyu achunguzwe vizuri kwa hiyo bagi yake. Ama hizo nguo mnataka mniambie hizo nguo anaweza kuwa alizichoma hizo zenye alifanyia siku venye alivalia siku ile. Lakini mkono wa serikali ni mrefu. Kenya utafanya yako 9 10 utoroke. Lakini kama tu huyo mwenye alimuua juzi, huyo ni msichana gani huyo wa Amerika? Alikuja akapatikana na akatoroka tena. Kenya ukiwa na pesa kila kitu kinawezekana. Kama hauna pesa ndio kila kitu hakiwezekani. Lakini kama uko na pesa kila kitu kinafanyika. Alitoka Marekani mpaka Kenya, hakupatikana. Kupatikana, kupelekwa kotini, kurudishwa ndo asafirishwe, akaingia mitini. Sasa mtaniambia nyinyi kama alienda wapi? Nakwambia upeane tu hapa $100, hata si $100, peana tu $600. Mtu akiangalia hiyo njaa ya Kenya venye iko, anakuachilia tu roho safi.